Mpenzi wa Paula, baby daddy wa Paula, baba Amara kama Amara, mume mtarajiwa wa Paula, jamani amechefukwa mkaka huyu. Kwa mara ya kwanza kabisa nimemuona leo hii ametoa hisia zake za kukerwa kweli kweli, za hasira kweli kweli kupitia kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kukerwa na mwenzake. Unajua ni mwenzake yupi? Je, ni Paula ama ni nani? Najua ni maswali ambayo umekuwa ukijiuliza sana, lakini siku zote wanasemaga mtu ukimwona kanyamaza si kwamba hana majibu ya kukujibu ama si kwamba hana vya kuongea. Ni basi tu anatumia ile busara kwamba asiongee ambapo hapapaswi kuongelewa ama asiweze kutoa, yani zile hasira zake zisisababishe akaongea maneno mabaya na kadhalika. Mara nyingi sana watu wapole wanasemaga muogope, na watu wengi sana huwa wanamsifu sana Marioo, na sasa hivi vile vile wamekuwa wakimsifu Paula na kumsihi sana asije siku akamuumiza Marioo, kwa sababu ni mmoja kati ya mkaka ambaye ni mtanashati, ni yuko smart kuanzia kutembea, kuongea hadi kitabia. Yuko na mambo yake tofauti kabisa na wanaume wengine ama mastaa wengine ambao tunafahamu. Hana kiki, hana drama za paza hapa na pale, hanaga historia ya kuwa na tabia mbaya hata kujibizana na watu vibaya. Watu wengi sana huwa wanamshauri Paula kwa namna hiyo, na Marioo kwa kweli anatafsirika kwa namna hiyo. Ushindani wake ni wa kimuziki tu na hajawahi kumsema mtu vibaya, hajawahi kuwa na kiki za vibaya vibaya na kadhalika. Sasa kuna jambo ambalo limemkera sana Marioo. Kumbe bana Marioo alishawahi kunyweshwa hadi sumu. Leo hii ndo amemjua mbaya wake ni nani. Kupitia kwenye Insta story yake ameongea kweli kweli. Yaani ameongea kiasi cha kwamba watu wanasema embu Paula inabidi awe karibu na Marioo kwa sababu inaonekana ni mtu ambaye mwenye jazba kweli kweli, amekerwa, amechefukwa, yani kuna mtu amemkwaza, huyu mtu amemkwaza mpaka kujikuta akitoa ya siri, yani akitoa siri za ndani ama akitoa yale ya moyoni kabisa. Of course ndio kitu ambacho kimetokea jioni hii ya leo mara baada ya bebi huyu wa Paula Marioo kufunguka mazito kweli kweli. Unajua sababu ni nini? Sababu ni rafiki yake wa karibu kabisa ambaye ni Chino. Yes, kwa namna moja ama nyingine unafahamu zile tuzo za TMA, Tanzania Music Awards zimezua gumzo. Ukiachana na gumzo kutoka kwa Nandy pamoja na Zuchu kupewa aina moja ya tuzo, lakini kuna jambo lingine ambalo limeibuka likasababisha Baba Amara mpenzi wa Paula kufunguka mazito kweli kweli, huku watu wakisema jamani, ni kwa nini mnamkwaza huyu kaka? Kumbe kaka watu bado kidogo tu uhai wake utolewe kisa kuwekewa sumu na watu wasiojulikana. Leo hii mara baada ya hili kutokea ndo anagundua kwamba mtu ambaye amemwekea sumu ni huyu. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Insta story, amepata kuongea mambo mengi sana, amepata kuandika mambo mengi sana akiambatanisha na video ambayo alikuwa mahututi kweli kweli. Alikuwa kwenye hali ya serious, alikuwa kwenye hali ya kuumwa sana hospitali kule akipumulia gesi na kadhalika, yani kuonyesha kwamba alikuwa kwenye hali ambayo asingewaishwa tu hospitali basi tungekuwa tunazungumza lingine sasa hivi, na hatujajua ni kipindi gani. Je, ni siku za hivi karibuni ama nini? Kwa sababu amekuwa hashei ama haweki vitu vyake vingi sana mtandaoni. Sasa leo hii limekuja kutoka ile akaamua tu aweke hiyo kwamba kuna watu ambao wanamchukia, na miongoni mwa watu wanaomchukia amemuhisi ni huyu. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Insta story, yeye Marioo aliweza kuandika hivi: ndugu zangu, naomba mnisaidie kumuuliza Chino nini niliwahi kumkosea ambacho mimi sikijui zaidi ya kumuonyesha upendo na kumsapoti. Hili swala nimelikalia kimya muda mrefu, lakini sasa naona imekuwa too much, na mimi pia ni binadamu. Kila ninapojitahidi kutengeneza mazingira ya amani na kukubali kuonekana fala ili kila mtu aishi maisha yake, wananiona mimi mnyonge. Hivi ni nani kamwambia Chino kuwa akitaka kuendelea kimziki ni lazima anidharaulishe na aonekane ana matatizo na mimi? Kama mnakumbuka, alitoka kuniongelea vibaya sana kwenye mitandao, mimi nikakaa kimya. Baadaye akaja kuniomba msamaha nikamsamehe, lakini nashangaa sasa hivi ameanza tena kuniongelea vibaya kwenye mtandao na kunidharaulisha. Naombeni mumuulize, pengine yupo na sababu za msingi zinazompelekea yeye kutaka kunilipizia mimi ubaya pamoja na mazuri yote niliyowahi kumfanyia hapo nyuma. Mpelekeni hizo mic na kamera zote awaeleze nini kibaya nilimfanyia na waruhusu. Hakuishia hapo, aliweza kuposti video alivyokuwa hospitali. Ni clip ya muda mrefu kweli kweli, kumbe hapo ndipo alipokuwa amenyoshwa simu. Akaandika hivi: hii chuki imekuwa kubwa sana, naanza kuamini kwamba pengine ni kweli alihusika kutuma watu waniwekewe sumu ambayo namshukuru Mungu tulifanikiwa kuiwahi hapo masiku yaliyopita, kwa sababu pia Maneno tunayasikia akisema kwamba kitu kinachomtesa zaidi ni mimi kutajwa kwenye historia ya maisha yake. Kweli ndio tumefikia huku? Naomba mumuulize, nimewaruhusu. Huyu ni Marioo ameendelea kuandika kwa msisitizo kabisa. Chino ni mtu ambaye yuko karibu sana na Marioo. Yes, kwenye harakati za kimziki, kwenye mziki ni watu ambao wapo karibu na ni mtu ambaye licha ya kwamba yeye Chino anakanusha kwamba Marioo hajamshika mkono ama si yeye aliyesababisha ajulikane mpaka sasa, lakini tulikuwa tunaona namna ambavyo Marioo vile vile nguvu yake imetumika kumsupport vile vile Chino mpaka sasa hivi anajulikana hivyo. Awali alikuwa ni dansa. Unaona, sasa jambo ambalo limemuumiza zaidi Marioo ni huyu Chino bana kumzungumzia vibaya Marioo kupitia kwenye Instagram page yake. Yes, I mean kupitia kwenye ile tuzo, kupitia kwenye tuzo ambazo zimetolewa weekend hii hapa, tuzo za Tanzania Music Awards, Chino alipata tuzo. Na mara baada ya kupata tuzo, unajua pale kwenye tuzo tulimwona Zuchu alimshukuru Diamond Platnumz, aliwashukuru madansa wake kwamba wao ndio sababu ya yeye kuonekana hapo kwamba ana perform vizuri jukwani, lakini pia ni mtu ambaye anaimba vizuri. Alimshukuru Diamond Platnumz kama bosi, tena sio mpenzi, lakini akawashukuru madansa wake. Unaona? Sasa Chino watu wakawa wanajiuliza ni kwa nini hajamtaja Marioo kama chachu ya mafanikio yake mpaka yeye kuonekana leo hii kupata tuzo. Watu wengi sana wakawa na hoji hivyo. Sasa wakapata nafasi ya kuongea, wakaongea na nani? Ya kuongea na Chino. Chino alikuwa dansa mpaka sasa hivi ni msanii ambaye naye pia anakuja kwa kasi kweli kweli, na akaibuka kwenye tuzo za msanii bora chipukizi kwenye tuzo za TMA. Sasa akafunguka kuhusiana na kuacha kumtaja star wa muziki Marioo kama moja ya watu ambao wenye mchango kwenye safari yake ya muziki. Kwa hiyo alizungumza na Clouds Chino akasema kwamba nilikuwa na furaha sana siku ile, ndio maana sikumaliza maneno yote. Kuna baadhi ya maneno nilikosea kwa furaha. Kuna watu wengi sikuwataja kama vile Stukiz, lakini sipendi kutengenezewa story. Mimi ni kijana ninayepambana, nina mchango kwa wasanii kibao, sio lazima niwe naongea. Ukizingatia Marioo ni mkubwa, mimi ni mkubwa kuliko yeye. Nimezaliwa 1995, lakini tulianza kazi tukiwa tunapambana, hatuna kitu. Kwa hiyo wote tumesaidiana. Kwa hiyo Marioo anapaswa kunishukuru mimi. Nimekutana na Marioo, mimi tayari ni dansa wa Rich Mavoko. Najulikana, nimewahi kucheza mpaka WCB. Rich Mavoko ndo amefanya watu wanijue. Unaona? Kwa hivyo ni kama amemkana Marioo kusema kwamba yeye ni mtu ambaye ni mkubwa, yani kwamba Marioo hapaswi kabisa, yani yeye Chino hapaswi kumshukuru Marioo, ila Marioo ndo anapaswa kumshukuru Chino, kwa sababu anasema eti yeye Chino ndio ambaye amemsaidia Marioo mpaka kufikia hapo alipo, kwa sababu yeye ameanza mziki kitambo, lakini pia yeye ni mkubwa hata kiumri kuliko Marioo. Marioo ina maana kama Chino amezaliwa 95, Marioo ina maana ni wa 2000, kama Paula mwana 96, 97, 98 kushuka huku chini, unaelewa? Kwa Marioo ana umri mkubwa kiasi hiko, lakini jamaa amegoma kabisa kumshukuru Marioo kuwa kama ni mtu ambaye amemshika mkono. Anasema kwamba Rich Mavoko ndo amesababisha watu wamjue na sio Marioo. Sasa ni jambo ambalo Marioo amelichukia kwa kweli, hajapenda kwa sababu ya vitu ambavyo ameviongea hapa. Ni kama kamshusha, ni kama kamdharaulisha. Bora hata angejibu vitu vingine kuliko hivi alivyoviongea hapa. Kwamba Marioo ndo anapaswa kunishukuru mimi, kwamba Rich Mavoko ndio mtu ambaye amenifanya nijulikane, mimi ni mkubwa kuliko Marioo, tulianza kupambana wote, tumesaidiana, kwa hiyo Marioo anapaswa kunishukuru mimi. Ndio maana Marioo akaibuka huko akasema jamani, haya mambo yanakuwaje kuwaje? Na yeye pia ni binadamu, kuna vitu vingi sana ambavyo kweli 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 kabisa vinamuumiza kweli kweli. Sasa ni hili jambo ambalo limemuumiza, akajikuta akizungumza hiyo na kusema kwamba hata alivyowekewa sumu akawa kwenye hali mbaya hospitali, anahisi ama ndipo sasa anapoamini kwamba huenda yeye Chino alihusika kuwatuma watu waweze kumwekea sumu kwa sababu ya chuki mbaya ambayo amemwonyesha, unaona. Lakini wengi sana waliweza kushare maoni yao hapa kwenye upande wa comment, wengine wakisema da jamani, hivi kweli mfano Zuchu siku akaacha kumtaja Diamond Platnumz ama akaacha kumshukuru Diamond, kweli tutamuelewa? Yani kwamba eti jamani.
Je, eti jamani. Lakini wengine wanaona kwamba kama ni kiki fulani hivi ambayo inatengenezwa. Ni kiki fulani ambayo inatengenezwa kwamba Marioo kuna na Chino kuna ngoma ambayo anaitoa inaitwa Na Waruhusu. Kuna watu wengine wamehisi hivyo. Lakini mwingine amecomment akasema kosa kubwa alilolifanya Marioo ni kuzaa na Paula wakati anajua kabisa kuwa Paula ni dream girl na crush wa Chino. Unaona. Lakini mwingine akasema jamani, hii issue ni kama vile tu siku Zuchu aache kumshukuru nani, kumshukuru Diamond Platnumz, napo pia ataonekana ni mtu ambaye kweli kabisa hana shukrani. Hili jambo umelichukuliaje? Je, ni kiki ama kuna uhalisia juu ya haya? Na je, kweli Chino anapaswa kumjibu hivyo Marioo? Hebu achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia.